يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa zote njema anazistahiki Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha sala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumefikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukutana na kuendeleza msururu wa vipindi hivi. Vipindi vikiwa ni vyenye unwani Mtume ni rehma kwa ulimwengu. Na hapa tunajadili unwani ndogo ya ujahilia ili tufahamu huyu aliyekuwa rehma kwa ulimwengu ni vipi tunaitambua rehma. Ni lazima tuitambue ile hali ambayo ilikuwa kabla yeye kuwepo. Tumeshajadili maana ya ujahilia, tumesema haifungamani na zama au na watu fulani au na sehemu fulani, bali ni maana pana, ni mfumo kamili, mfumo ambao unaweza ukaathiri kwa zama zozote na sehemu yoyote. Na ni jinsi gani mtu atauepuka ujahilia ni kwa kuutambua ujahilia wenyewe ni nini na hukumu au sheria ya Mwenyezi Mungu ni ipi. Bado tunajadili, tuliangalia katika riwayat na kauli za maswahaba. Hii leo tunaingia katika Qur'an. Je, Qur'an inasemaje kuhusu ujahilia? Na ambaye anatupeleka katika mada hizi si mwingine bali ni shekhe wetu Samahat Sheikh Abdul Ghani, ambaye tunachukua fursa hii kumwalika tena katika studio zetu hizi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibu tena katika studio zetu hizi. Naam.
Ahsante, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Qala ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Amanna billah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kama tulivyoashiria jana, baadhi ya mambo muhimu ambayo yalikuwa yakitendeka katika zama za ujahilia au katika nidhamu na mfumo na system ya ujahilia.
Naam.
Sasa kama tulivyosema na umeashiria, kwa sababu tunamtaka kumjua huyu rehma aliyetumilizwa kwa kuwa sisi ni rahma kwetu sisi, kwa umma mzima.
Naam.
Je, alikuja kumkuta huyu mwanadamu anaishi kwenye nidhamu aina gani? Anaishi kwenye system aina gani? Kwa hiyo ni lazima tuijue vizuri hii nidhamu ili ndo tutapata kuijua hii rahma iliweza kufanya kazi vipi.
Naam.
Sasa inshallah kama ulivyoashiria, tuingie tuangalie na aya za Qur'ani, kwa sababu zipo aya kadhaa, lakini inshallah tutajaribu kuzigusia baadhi ya aya.
Naam.
Tuangalie hii nidhamu yenyewe ilikuwa ni nidhamu sampuli gani.
Ndio.
Katika aya niliyotangulia kuisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim.
Naam.
Hii ni moja iliyokuwa katika nidhamu ya ujahilia. Kwa maana mwanamke katika nidhamu kama ile, katika system kama ile, ilikuwa hana nafasi. Yaani ni kiumbe duni, kiumbe dhaifu, kiumbe ambacho mtu anakiangalia kiumbe kama hiki, mimi nikiwa nacho kinanitilia aibu.
Naam.
Sasa kwa hiyo ikiwa madamu kwangu ni aibu, basi ndipo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema hawa watu, mtu anapokwenda kupewa bishara kwa kuwa mkeo amejifungua msichana, basi yatawara min alqaum, ni anajificha, anakimbia, yani anawakimbia watu kwa sababu anaona amepewa bishara mbovu, aibu.
Aibu.
Mimi nitawaangalia vipi hawa watu? Watu wananiona mimi nimepata mtoto ambaye mtoto mwenyewe ni kisirani, ni nuksi, ananiletea matatizo. Sasa kwa hiyo anaanza kuwakimbia watu, anajificha jificha, na huku anafikiria kwa kuwa yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, yani bishara mbovu nimepewa. Kwa nini nipewe bishara kwa kuwa mimi nimepata mtoto wa kike?
Naam.
Sasa hapa ndipo pale anapofikiria kwa kuwa ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turab, yani anafikiria kwa kuwa je, mimi huyu niendelee kumlea, niendelee?
Naam. Pamoja na aibu zote hizi.
Asante. Lakini sasa kwa maana mimi ikiwa nitaendelea kumlea na aibu kama hizi, itabidi siku zote mimi niwe nawakimbia watu, kwa sababu ile aibu si ya siku moja, yani jamii mzima ile nidhamu anayoishi ndo nidhamu kama hii. Kwa hiyo sasa yeye amlee, ina maana hizi aibu zitamfuata siku zote, na ikiwa hatomlea ndo hii am yadusuhu fi turab, aende amzike bado akiwa hai, akiwa mzima.
Naam.
Sasa hapa ndio utapata ni kwa sababu gani wao wanafanya mambo kama haya. Kuna baadhi ya sababu ambazo kwanza, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika baadhi ya aya za Qur'ani, hizi sababu kuna nyingine ni kwa sababu ya kuogopa ufakiri, khashyata imlaq, kama anavyosema wala taqtulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khitan kabira, musiwaue kwa kuogopa ufakiri, kwa sababu wengine walikuwa wao wakiwaua kwa sababu ya kuogopa ufakiri. Kwa maana huyu mwanamke si mfanyikazi, si mtu wa kwenda mbio, itakuwa ni shida, kwa sababu kama tulivyoeleza baadhi ya maneno yaliyopokewa kutoka kwa Imam Ali salamullahi alayhi, nini maeneo yenyewe, mazingira yenyewe yalikuwa mazingira makavu, maji matatizo, chakula matatizo, majabali, yani kila aina ya, na ndo akasema sharru dini wa fi sharri dari.
Naam. Dari.
Kwa hiyo walikuwa kwenye maisha, kwenye mfumo, kwenye system na nidhamu ambayo ilikuwa ni mbovu. Hasa nidhamu yenyewe, huyu mtu anapopewa bishara, yeye anafikiria huyu mtoto wa kike itakuwa hana chochote atakachoniletea, ni aibu, kwa sababu si mpiganaji, si mtafutaji, kwa hiyo mimi itakuwa kila kitu ni kutoa.
Ni kutoa.
Sasa kwa hiyo kisha pia mbali ya hapo, fikra yao kwa huyu kesho akishakuwa mkubwa, atakayekuja kumuoa pengine ni mtu atakuwa sio makamu yake kiutukufu, kiheshima, kinini. Sasa kwa sababu ni watu walikuwa wameshazoea hizi fakhri, sasa mara nyingi wanaangalia ni lazima awe mtu atakuwa kiwango chake.
Hata naam.
Sasa hapa hizi ndo walikuwa zinawafanya wao wafikirie kwa kuwa ni waende wawaue hawa watoto, ima aende amzike akiwa mzima au amlee bado akiwa aibu.
Apate aibu. Yani nukta hii, yani na nukta ambazo uliwahi kuashiria hapo mbeleni kwamba ujahilia si zama ama wakati ama watu fulani, inanileta katika research ndogo ambayo mtu akiweza kufanya, ukiandika infanticide, yani watoto wakiuliwa wakiwa wachanga. Hii ukifanya research katika mitandao nini utapata. Katika nchi ambazo zinaongoza ni India na Uchina. Na India wanaouawa watoto wadogo kwa wingi ni watoto wa kike. Ni kwa nini? Kwa sababu ya hofu hiyo hiyo. Kwa sababu katika culture ya Kihindi, ambao sio Wahindi wa Kiislamu, wana culture tofauti, lakini wale Wahindi wana culture kwamba mtoto wa kike ndiye anayelipa mahari kipindi ambacho mtoto wakati wa harusi. Sasa kwa kule kuogopa kwamba mimi nitatoa mali yangu kuipeleka upande ule, watu wengi huwa wanaona ni afadhali niwe na mtoto wa kiume. Kwa hivyo watoto wa kike wengi wanauliwa wakiwa wachanga. Na pia sababu hiyo ya pili ya nini? Ya sharaf. Na hii hasatan upande huo umeenea sana. Na kwetu ipo, lakini si katika kiwango kile ambacho wamefikia sehemu wana kitu wanaita honor killing. Yani unaua ili kuhifadhi heshima yako.
Yani ukiona mtoto ameenda katika tabaka ya chini, unaona bora ni muue huyu kuliko aniletee aibu kwamba ameenda amesuhubiana na watu fulani ambao si katika makamu yangu.
Asante.
Naam.
Hiyo inshallah tutakuja kuiashiria tunapoingia katika ujahilia wa karne ya 21, kwa sababu kama nilivyosema kuna baadhi ya mambo ni lazima tujaribu kuyapima, kuangalia kwa kuwa je, huu ujahilia si tuliosema kwa kuwa ni nidhamu na mfumo na system, je, uliisha au katika hii karne yetu upo?
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Sahihi kabisa.
Kwa sababu hata ukiangalia kwetu yapo makubwa zaidi ya hayo, kwa sababu mwingine ni msichana ambaye bado yuko nyumbani anafanya uchafu wake, kisha anapokuwa amepata mimba sasa, pengine ni msichana yuko mabweni na nini, hajulikani.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Ndo utasikia mara nyingine mtoto ametupwa kwenye kisima, ametupwa kwenye mapipa ya taka, kwenye majaa ya taka.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Yeye anaona mimi nikienda nyumbani nionekane na mtoto nitakuwa heshima yangu imepotea, ambapo heshima yake alishindwa kuilinda.
Mhm. Kuilinda kuanzia mwanzo. Mhm.
Ahsante. Sasa kwa hiyo utapata huu ujahilia ni mpana.
Mhm.
Inshallah tukiingia katika ujahilia wa karne ya 21 tutajaribu kuziangazia hizo.
Mhm. Kuziangazia hizi. Naam.
Sasa kwa hiyo hapa, hii ndo hali iliyokuwa, na ilikuwa ni kwa ajili ya hofu ya ufakiri, umaskini, aibu, mbali ya hawajui huyu akija, je, atapata mume ambaye anamfaa au hapati mume ambaye.
Mhm. Ya aibu.
Sasa haya ndio mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili alilikataza, akamwambia la, hili mwenye kufanya kitu kama hiki kana khitan kabira, ni kosa kubwa, kwa sababu ni uwaji.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ndo hata ukisoma baadhi ya hadithi au baadhi ya wanahistoria wanasema mpaka baadhi ya maswahaba wamefanya.
Mhm. Naam.
Na ndo hata kuna mmoja katika maswahaba inavyosemekana katika baadhi ya riwayati anasema kwa kuwa alikuwa akikumbuka analia kwa kitendo kama hiki amekifanya.
Mhm.
Na ndo hata ile aya ya Qur'ani ambayo pia inazungumzia wa'dul banat, kwa sababu wa'dul banati pia ilikuwa ni katika mambo kama haya, yani ni kwa kuwa mtu mke wake anapokuwa na mimba, yeye huwa ameshachimba shimo kabisa, kaburi, yani anasubiri tu taarifa kabla ya kupewa hii bishara ambayo tumeisoma katika aya kama hii.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Anaandaa mazingira.
Yani anaandaa mazingira, mkewe akijifungua tu ni wa kike, basi yeye anakwenda kabisa na anamzika.
Mhm. Anamzika. Mhm.
Yani hata mkewe bado hajajua, akipewa habari anapewa habari pengine mtoto wako kisha maliziwa yani.
Kisha maliziwa. Mhm.
Sasa utapata yani hii ndo hali iliyokuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikemea hali kama hii. Na ndo pia hii tukitoka katika tukio kama hilo tuingie katika tukio la pili.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul An'am aya ya 51, Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an.
Mhm.
Hii mambo ya shirki jana tuliyazungumza, ni watu walikuwa aina gani?
Mhm.
Yani katika maneno ya Jaafar at-Tayyar, al-Imam Ali salamullahi alayhi, yani ilikuwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwao ni jambo la kawaida, wakiweka masanamu mpaka wakitengeza tende na nini.
Naam. Ni jambo la kawaida. Mhm.
La tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana. Hii pia wazazi wawili wa kutendewa wema, kufanyiwa wema, kwa sababu kama pia jana tulipoashiria, moja muhimu katika nidhamu yao ilikuwa ni kukata kizazi,
Kuwafanyia wema. Mhm.
kwa maana mama baba hawana nafasi yote, na ndio ile pia inshallah tunaweza kujaribu kuashiria pia ilikuwa mtoto anamuoa mamake.
Mhm. Mhm.
Hii ilikuwa ipo katika nidhamu kama zile, na ndio utapata katika nidhamu za Majusi pia ilikuwepo na mtu pia kumuoa binti yake.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa hiyo aya inasema wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msikurubie machafu, msikurubie maovu.
Mhm. Naam. Mhm.
Haya maovu ni yapi? Kwa sababu ametaja kadhaa kama tulivyosema, kutomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwatendea wema wazazi wawili, msiue watoto wenu kwa kuhofia ufakiri na umaskini na shida na dhiki.
Naam. Mhm. Kuhofia. Mhm. Mhm.
Kisha wala taqrabu alfawahish, msikaribie uchafu.
Uchafu.
Sio kwamba msifanye, msikaribie, kwa maana kila kile kitu ambacho kitakuwa ni utangulizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndo ukirudi katika maulama wa usulul fiqh wanavyosema saddu dharai zile, kwa maana kwa kuwa Baadhi ya mambo ikiwa utaona hili jambo ni la halali, lakini tukilifungulia mlango
Mhm. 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 Nitaingiza na mambo mengine ambayo.
litaingiza mambo mengine ambayo ni machafu, basi wao wanafunga, ijapokuwa kuna masharti yake.
Mhm. Mhm.
Sasa wao wanataka kufunga kila mlango, kama hivi sasa wanavyosema, ukisikia katika hizi propaganda wanasema hizi sherehe za kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa ali, nyinyi munasema ni sherehe za kumsherehekea Mtume, Mtume ambaye ni rahma, lakini ndani kunafanyika machafu chungu mzima.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo basi kwa hata njia hii tufunge huu mlango wa kumsherehekea Mtume.
Mhm. Mhm. Wa kumsherehekea mtu.
Sasa kwa sababu wamekosa kipimo, kwa sababu pia sisi lazima katika tunapoangalia katika kufanya jambo, pia hao hao maulama wa usulul fiqh wenyewe wanatuambia ni lazima taqdim al-aham ala al-muhim.
Mhm. Mhm. Naam.
Wewe unaliangalia lile la muhimu zaidi, sio kwamba kila kitu ikiwa kitasababisha jambo fulani chafu basi tufunge mlango.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo ni lazima kuna katika kila jambo litakalofanyika kuna vipi.
Mhm. Iangaliwe na masharti yake na vipimo pia.
Ahsanta. Na kipimo ni muhimu sana kwa sababu
Mhm. Ni kama huwezi kusema kwamba mimi nafunga msikiti watu wasije kuswali tena kwa kuwa kunaibiwa viatu.
ahsanta.
Mm.
Sasa hiyo ni kwa sababu gani mtu atakayesema hivyo ni kuwa amekosa kipimo, kwa sababu ameona kuibiwa viatu ni muhimu zaidi kuliko watu kuswali jamaa.
Mhm. Kuswali. Mhm.
Sasa utapata hapa ndipo kwenye tatizo, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa pia anatuambia kwa kuwa usikaribie, yani hata ule utangulizi wa haya machafu inabidi wewe uyakimbie, uwe mbali nayo
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Utangulizi wa haya machafu na machafu yapi inshallah. Acha tuende katika mapumziko kisha tutakuwa ni kurejea.
inshallah.
Na mpenzi mtazamaji usiondoke, ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni kurejea ili kuendelea na kipindi hiki inshallah.
يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki, kipindi ikiwa ni Mtume Rahma kwa Ulimwengu. Tuko naye shekhe wetu Sheikh Abdul Ghani, bado tunaendelea kuangalia sifa za kipindi kile au sifa za mfumo huu wa ujahilia kupitia aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema wala msikaribie machafu. Tuko hapa inshallah. Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza tusikaribie machafu, na haya machafu Mwenyezi Mungu asema ma dhahara minha wa ma batan.
Mhm.
Tukirudi kuangalia maulamaa wa tafsiri na baadhi ya vitabu vya hadithi vinasema kwa sababu wakati ule haya machafu, kuna machafu yaliyokuwa yako wazi, kuna na machafu yaliyokuwa yamefichika.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kuna wale wanawake waliokuwa mfano wanajulikana kwa kuwa hawa ni wanawake wachafu, wanaojiuza, wanaweka mpaka bendera. Inshallah pia tutajaribu kuashiria hawa walikuwa wanajulikana, lakini wanasema kulikuwa kuna wanawake wale wenye kujiheshimu.
Mhm.
Kwa hiyo hawa wanakuwa na marafiki zao, wanafanya uchafu wao kwa siri, na wengine pia huwa mpaka ni wanawake ambao wameolewa, wako na familia zao, lakini pia huwa wanafanya pia machafu, lakini ni machafu ya siri.
Mhm. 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 Unafanya machafu yale.
Sasa kwa hiyo wao walikuwa wakiyachukulia kwa kuwa haya ya siri yanafaa, kwa sababu bado yanahifadhi heshima ya mtu.
Mhm. Mhm. Naam.
Yale yaliyokuwa dhahiri ndo hayafai, kwa sababu yanavunja heshima ya mtu.
Mhm.
Ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema wala taqrabu lfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, kwa kuwa hakuna tofauti yale yaliyokuwa dhahir na yale yaliyofichika, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki, musiyakaribie, kwa sababu yote ni maovu, yote ni machafu, hayana tofauti.
Mhm. Wama bata. Mhm. Amekataza. Mhm. Naam.
Kwa sababu mara nyingi hizi fikra za watu kwa kuwa Mtu anaona kwa mimi nikifanya uchafu, madamu haukudhihirika, hakuna mtu aliyenijua, nimestirika, yani ina maana ile heshima yangu
Bado ipo
nimeilinda, bado ipo. Kwa hiyo mimi hakuna tatizo jambo kama hili. Tatizo limekatazwa ni yale ambayo yanadhihiri, ambapo hili ni makosa, kwa sababu hakuna tofauti.
ambayo yanadhihirika.
Uovu ni uovu tu. Ndio mara nyingine mtu anakwambia, je, sijui kuzini na kujepa na nini, je, ambalo lina uzito zaidi ni lipi? Kwa sababu utakuta matatizo ni haya haya, kwa sababu watu wanaangalia kwa kipimo ambacho kisichofaa.
Naam.
Tunapoangalia kwa kipimo kinachofaa, basi hakuna tofauti. Ovu ni ovu, baya ni baya, sawasawa limefichika, sawasawa liko dhahiri.
Iliko dhahiri.
Hilo hayo ni uovu tu. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kuwa msikaribie uchafu kama huu. Kisha anasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, pia msiue nafsi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha, illa bilhaq, isipokuwa ni kwa haki, yani ikiwa itakuwa ni kisasi ni nini.
Haramisha.
Na hii pia ina mfumo wake, sio kila mtu kujichukulia sheria kwa mikono yake au hatua kwa mikono yake.
Mfumo wake hatua mkononi mwake.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunaendelea kuyaongeza katika ile nidhamu na mfumo na system ya ujahilia. Mbali ya yale tuliyotangulia jana, tuyaongezee na haya. Sasa hebu ichukue hii picha wewe uiangalie, hii ilikuwa ni picha aina gani?
Jamii iliyochafuka kabisa.
Jamii iliyochafuka. Asante. Yani jamii ambayo mtu mpaka kutoka salama, ndo pale wanaposema mara nyingine ni kama ile mifano, kuna mifano ya Kiarabu, ya Kiswahili, anasema ukachukua nini kaa la moto ukalitia chini ya jivu. Tujiulize kwa hili kaa la moto litawasha jivu au jivu litazima kaa la moto?
Jivu ndo litazima kama.
Asante. Yani ndio jamii inapokuwa mazingira kama haya, ina maana wewe mzuri unaweza ukaibadilisha ile, lakini si kwa kazi. Inahitaji kazi kubwa kabisa, na inahitaji pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amekutilia taufiki yake.
Ameweka taufiki.
Bila ya hivyo, ina maana wao watakuzima wewe. Na ndo mara nyingi utapata katika malezi pia ya watoto, hili ni jambo muhimu sana. Yani watoto kuangalia kwa wewe rafiki yake ni nani, sio anakwenda kucheza na kila mtu. Na ndo utapata baadhi ya mazingira unashangaa kwa kila mtoto anainukia ameharibika, kila mtoto anainukia anavuta bangi, kila mtoto anainukia anakula unga. Unajiuliza hili tatizo liko wapi? Ni kwa sababu ya jambo kama hili, kwa kuwa maana yale mazingira ya wale marafiki zake ilikuwa ni mazingira maovu, kwa kuwa ni lazima wao watamuingiza pale wanapotaka wao. Kwa hiyo haya ndio yale mazingira yaliyokuwepo. Walikuwepo watu waliokuwa wazuri, kama maneno ya Jaafar Tayari alivyoyasema jana alipokwenda kwa mfalme wa Ethiopia, kumwambia kwa sababu huyu mtume aliyetumwa ni katika sisi, lakini yale tulikuwa tukiyafanya sisi yeye, kwa sababu alikuwa ni mkweli, mtekeleza amana, mwaminifu.
Naam. Naam. Ni katika sisi. Hakuyafanya.
Sasa hizi ni sifa ambazo wao walimuona wazi huyu hakuathirika na hali kama hii.
Na hali ile
Sasa kwa hiyo ndo utapata hii, mbali ya hii nidhamu inaendelea, na huyu mtu bado yeye amebaki kuwa amesalimika na hii nidhamu.
amesalimika.
Kwa hiyo inakuwa inahitaji tu taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili yeye kuweza kuyabadilisha haya mazingira na hii nidhamu na hii system. Tuangalie tena baadhi ya aya za Qur'ani ambazo zinaendelea kueleza matatizo kama haya. Katika Suratu Nur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi walladhina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum min mali llahi alladhi atakum wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtaghu aradha alhayati dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurun rahim. Hii aya ni mrefu, lakini kipande ninachokitaka ni hiki.
Naam.
Wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Hii ni moja ambayo ilikuwepo katika nidhamu kama ile, kwa maana Hii fatayat imetumika hapa sio kwa kuwa ni mabinti, kwa sababu mabinti ilikuwa mara nyingi ni hayo, walikuwa ima wakiwaua, na pia ilikuwa si aghlabia kwa kuwa wanalazimisha kufanya mambo kama haya.
Naam. Naam. Mhm. Kwa kuwa aliyembakisha binti yake ni mtu ambaye amejitolea kwelikweli.
Asante, amejitolea. Na pia kuna baadhi ya ahadithi zinasema kulikuwa kuna mtu yeye akijitolea kabisa, akisikia fulani mke wake ana mimba na ni karibu kuzaa, anamfuata, anamwambia ukizaa wa kike, ikiwa hutoweza kumlea basi mimi niko niachie mimi jukumu la kumlea.
Mhm. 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 Ndio kumlea. Mhm.
Huwa yuko tayari. Yani huu mtu alikuwepo na alikuwa akifanya mambo kama haya akhiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio nikasema hawa tukija tukisema nidhamu ya ujahilia, kwa sababu ni zama zozote kama tulivyotangulia, lakini haina maana kwa kuwa tunapotaja nidhamu ya ujahilia basi wote wako ndani ya hii nidhamu.
Mhm. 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 Mhm.
Utapata watatu, wanne, watano, sita ambao wamesalimika.
Naam.
Isitoshe pia tunaposema nidhamu ya ujahilia, sio kwamba kila kitu kilichokuwa kikifanyika basi ni kibaya, ni kiovu, ni upotovu.
Ni kiovu. Mhm. Mhm.
Hapana, kunakuwa na mawili matatu kama tulivyoashiria jana.
Mhm. Mhm.
Walikuwa na ushujaa.
Mhm.
Ushujaa ni mzuri, lakini ukipita mipaka
Ndio unakuwa sasa.
unakuwa tena ni makruhu, haufai, kwa sababu inakuwa unapelekea kudhulumu, kunyanyasa na nini, kama tulivyoashiria pia jana, wakienda wakivamia misafara ya biashara na nini, kwa sababu ya nini?
Mhm. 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 Mhm.
Shujaa. Mara nyingine ile misafara huwa ina walinzi na nini, kwa sababu ule ushujaa umewatoa kwenye mipaka mpaka wanaivamia pia ile misafara
Mhm. Mhm. Wamepeleka pasipo.
Ahsante.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mazuri katika kila nidhamu, hata nidhamu ya ujahilia mazuri yanakuwepo mawili matatu, na Uislamu unapokuja ukaleta nidhamu yake, utapata yale mazuri ambayo hayatofautiani au hayapingi ile misingi ya Uislamu.
Mhm. Mhm.
Utapata Uislamu uliyachukua.
Ulichukua.
Na ndo ile hata katika tukisoma katika maulama wa usulul fiqh wanasema zile ima maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, maneno ya maasum au vitendo vya maasum au takrir.
Mhm. Naam. Mhm.
Takriri kwa maana kwa kuwa kuna baadhi ya matendo, miondoko, maadili fulani yanayofanyika katika ile jamii, na yule Mtume sallallahu alaihi wa ali au ule wasii wa Mtume akawa hakuyakataza, yani ina maana kwa kuwa haya hayana tatizo katika Uislamu, hayaendani kinyume na nidhamu na mfumo wa Kiislamu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ndo kuna mambo mingi yalikuwa yako yale matatu manne matano yalikuwa yako sawa na nidhamu ya Kiislamu, basi haya hayakukatazwa.
Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunaposema huu mfumo, mtu asije akafikiria kwa kuwa kila kitu kilikuwa ahsanta.
Kilikuwa kiovu katika zama zile.
Na ndipo hapa utapata tatizo kubwa mwingine, kama tulivyoashiria pia katika vipindi vilivyopita, mwingine nakuja nakwambia yalikuwa kuna mazuri, vipi unaniambia ni ujahilia?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu fikra zake ni pale pale tuliposema ujahili, yeye amechukua kwa kuwa ni kinyume cha ahsan.
Mhm. Kheri ama elimu. Naam.
Ahsanta. Na ndio maana kwa kuwa sehemu kukiwa na elimu, teknolojia, maendeleo na nini, huwezi ukaniambia kwa kuwa kuna ujahilia.
Mhm. Kuna ujahili.
Ahsanta. Lakini sasa tunapozungumza ujahilia, ni ujahilia ambao unakwenda kinyume na hii nidhamu na mfumo na system ya Uislamu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema wala tukrihu fatayatikum ala albigha, musiwalazimishe wale vijakazi kwenda kufanya uchafu, kwa sababu ilikuwa hii tabia ya kununua vijakazi na kununua watumwa ilikuwa imeenea sana.
Mhm. Mhm.
Wanakwenda wananunua vijakazi, wanawaeka, inakuwa sasa wao ni pato,
Mhm. Aha.
wanawalazimisha waende wakajiuze, na wanawekea kiwango kabisa, kwa kuwa kiwango fulani uniletee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio sasa hapa utapata kuna wengine walikuwa ni mashuhuri, yani wanajulikana kabisa kwa kazi kama hii.
Mhm. Mhm.
Na hata baadhi ya wapokezi wanasema kama huyu munafiki ambaye alikuwa ni maarufu, munafiki Abdullah bin Ubay bin Salul, yeye hii alikuwa ni kazi yake, na mpaka baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi kutumilizwa, yeye pia alikuwa yuendelea.
Mhm. Naam. Mhm. Ah.
Na hapa ndipo baadhi ya wale vijakazi wake wakenda wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwa kuwa yuwatulazimisha kufanya uchafu.
Mhm.
Ndo Mtume akaamrisha, nendeni mkamlete. Aliposikia yeye akaanza kwa kupiga makelele, amekuja mpaka kutukataza na mambo yetu ambayo ni milki zetu, tumenunua kwa pesa zetu, tumegharamika wenyewe, pia tusifanye.
Mhm. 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 Tusifanye tutakavyo.
Ahsanta. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hii msifanye.
Hawa wanawake wa wenyewe wanataka kujiheshimu, basi nyinyi msiwalazimishe kufanya uovu.
Kufanya uovu.
Na ndipo hata ukiangalia zile hadithi ambazo zimepokewa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi hawaiti vijakazi. Na hii aya ya Qur'an sema banatikum fatayatikum,
Naam.
kwa maana wenyewe wana heshima, ni wanawake wako kwenu, ni wasichana wako kwenu, basi muwachukulie wao ni mabinti zenu, muangalie vizuri vile inavyotakiwa. Huu ndio Uislamu.
Yaani kama utakavyomlea binti yako vile vile mlee na huyu.
Ahsanta. Lakini sasa wao kwa sababu ilikuwa tatizo kubwa, jicho lao lote wanaangalia faida na maslahi ya kidunia.
Faida.
Kwa hiyo ni lazima haya mambo yalikuwa wao waona ya lazima yafanyike. Yasipofanyika sisi itakuwa tumegharamika, mimi nimetoa pesa, lakini pesa kama hizi hazitakuwa hazirudi
Naam. Naashiria kwamba tuna dakika moja tu kumalizia.
inshallah. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza hali kama hii, na ndio hata utapata baadhi ya ahadithi ambazo zimepokewa pia kutoka Tafsir al-Qummi, pia anasema kanat al-Arab wa Quraish yashtaruna al-ima wa yaj'aluna alayhinna ad-dhariba ath-thaqila wa yaquluna idhhabna waznina waktasibna fanahahum Allahu azza wa jalla an dhalika faqala wala tukrihu fatayatikum ala al-bigha.
Naam. Naam.
Asema kwa sababu gani? Ai la, mpaka ile mwisho asema kwa kuwa ikiwa wale basi watakuwa wale ambao wamelazimishwa wakafanya huu uovu kwa sababu walikuwa wamelazimishwa na nini, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawasamehe.
Naam. Atawasamehe.
Lakini ilikuwa nini? Amri imekuja ni kwa hawa wenye kuwamiliki. Nyinyi msiwafanye hawa ni ndio vivutio vya biashara, mkawa mnalazimisha waingie kwenye maovu.
Biashara hizo. Naam.
Kwa hiyo haya ni baadhi, inshallah tutayagusia tena mengine mawili matatu ili kuweza kupata picha kamili kisha kuingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Kupata hiyo picha kamili. Allahumma salli. Naam, shukran sana Sheikh Abdul Ghani. Kwa kweli tunafaidika na elimu ni pana, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kukuongezea elimu hiyo ili uweze na sisi kutufaidisha.
Shukran.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kwa sababu muda umeshatutoka, na kwa niaba yangu na wale ambao wameshughulika ili kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia, tunakushukuru kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki, na tunakuomba kesho usikose kuandamana nasi, na tunatarajia kwamba elimu itazidi kuwa pana, na usikose, kwani faida ni chungu tele. Tunakuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي.